Na inawezekana kweli Katarina akawa anahusika na hili.
Vipi kama anahusika, ina maana sisi ndo tutakuwa wasaidizi wake wakubwa kwenye hili.
We, kivipi hapo labda?
Judith, umesahau wewe ndo ulimuunganisha Bahati na Katarina?
Mimi niliwasaidia nikijua wanataka kuwa marafiki, sikuwa najua mpango wowote wa Katarina.
Mambo ni mengi, muda mchache, tuyaache. Hata hivyo ni kama tu anahusika.
Kama tu atakuwa anahusika.
Ila yule mzungu kama ni kweli, basi roho yake mbaya.
We huoni hata sura ilivyo mbaya, unamsaidia weupe na zile nywele tu.
Na Mungu hapo ndipo alijua kuwastiri watu weupe, kawapa rangi na nywele za kutosha kiasi kwamba hata ubaya wake ni vigumu kuujua.
Hivi kwa nini Mungu asingetupa tu wote nywele sawa, hata akatunyima rangi, lakini nywele akatupa kama za wazungu?
Kwani hapo una kipara?
Hapana, ila nywele zingekuwa kama zao.
Hizo ulizopoa zinakutosha, hayo mengine ni kumkufuru Mungu. Hebu lala.
Na kweli Mungu nisamee.
Usiku mwema.
Na kwako pia.
Za asubuhi jamani. Nzuri tu, mambo vipi? Kichwa kinauma tu kwa mbali. Pombe hizo, unajua jana umekunywa sana wine. Sasa wine ndio imuumize kichwa. Tatizo umekunywa nyingi sana. Ah, hata hivyo sio issue. Kuna habari gani mpya? Ndiyo, Ciara ameconfirm kwamba clearance ni baada ya graduation. Hamna clearance yoyote inayoruhusiwa kabla ya matokeo au graduation. Kwa hiyo tupaki mabegi twende kwetu. Na deadline ya kukaa hostel ishatoka. Ila wazee tunatakiwa kwenda nyumbani. Wazazi wetu nao wametumiss. Heri hata wewe una mzazi wa kumfuata. Mimi nikienda nitakaa tu na wafanyakazi. Madogo wote wapo shule. Mimi nahisi sina nafasi kwenye familia yangu tena. Sitamani kuwaacha washikaji zangu. Baki, kwani kuna aliyekufukuza? Nina wasiwasi kwa sababu ni lazima niende, sina namna nyingine. Kwa hiyo siku si nyingi utatuacha, sio? Ndiyo, lakini nawaahidi mambo yakikaa vizuri nitawatumia mwaliko mje kuniona. We usitake nianze kusevu kuanzia sasa hivi. Basi tu ni vile haturuhusiwi kupractice bila leseni. Nitajaribu pia kusevu kwa ajili yenu. Hamjui tu ni kiasi gani mmekuwa faraja kwangu. Kwa kweli hata wewe umekuwa rafiki mzuri kwetu licha ya uswahili wetu. Ninatumaini leo tena Bahati hata lala hapa. Tupate siku nyingine ya kufanya na kuongea mambo yetu wanaume wenyewe kama jana. Utamuua Jairus ujue. Halafu mpaka saizi hatujajua anaendeleaje. Nina uhakika yupo salama, ni swala la muda tu atatokea hapa. Hebu ngoja nimpigie. Hapana, tupike chai kwanza tunywe. Utampigia tu. Usipige sasa hivi tafadhali. Hii ndio nafasi yetu pekee, tumalizie siku yetu.
Aya, wapi saizi?
Naenda mazoezini.
Lakini uliambiwa ufanye kwa kiwango, usipitilize. Sasa hivi unavyofanya, angalia tusirudi tulipotoka.
Yaani wewe kila nikifanya jambo lazima unikumbushe nilipotokea. Ulikuwa unapafurahia eh?
Sijakukumbusha kwa ubaya, ila nakwambia ili uwe makini, sababu hata mimi sipafurahii ulipotoka.
Unapafurahia ndio maana uishi kupataja. Inaonyesha ulikuwa unafurahi sana kuniona nimekaa kwenye kile kiti. Na kila ninachotaka kufanya lazima niombe msaada. Inaonyesha hiyo hali ilikuwa inakupa raha sana.
Baba Bahati, tafadhali, uwe na akiba maneno. Unajua wazi ni kiasi gani hali yako ile ilikwamisha mambo mengi, na ilikuwa haikutesi wewe tu, hata mimi na yeyote aliyekuwepo humu ndani.
Hamna sababu, naona kama ninavyofanya mambo yangu mwenyewe yanakuuma sana.
Naomba nikukumbushe kwamba ningekuwa naifurahia hiyo hali, nilikuwa na uwezo wa kukufanya ubaki hivyo hivyo, wala nisingegombana na wewe, unywe dawa zako kwa wakati, na wala nisingehangaika kukupeleka hospitali kwa wakati. Nisingehangaika huko majumbani kwa watu kutafuta majani ya mitishamba ya kukuchukulia hiyo miguu misuli ikaze. Ningekuacha hapa kutwa nzima na njaa, ujiendee haja mwenyewe, na wala usingekuwa na cha kufanya, sababu hata hao ndugu zako wamekuja na kuondoka na kuniacha na wewe. Mimi pekee ndio nilioshindwa kukukimbia, sababu najua mangapi tumepitia.
Basi yaishe. Muda mwingine hatuna haja ya kusomeana risala ndefu hivyo kwa ulimi kuteleza. Tusameheane tu.
Kuwe na fadhila maneno mume wangu. Hata kama upendo wako juu yangu ushaisha, sikufuatifuati kwa kuwa nataka ukae humu ndani. Hapana, ila tu nataka utengamae, uweze kujitegemea na mimi niweze kufanya kazi zangu kwa uhuru tena.
Si nishakwambia yaishe, nimekosea? Tatizo wanawake mnapenda kuongea bwana. Kwani mtu akosei?
Yameshaisha, nenda salama mazoezini. Halo Franki, za asubuhi.
Nzuri tu, sijui wewe. Umeamkaje?
Nashukuru Mungu nipo salama. Sasa mi nipo tayari, nitaka niondoke niwahi chuo.
Hamna shida, wewe wahi darasani.
Sasa hizi funguo zako?
Ondoka nazo, kwani jioni hurudi huku?
Sina hakika, naweza nikalala kwa dada.
Sasa tufanye hivi. Hapo mlangoni kuna viatu.
Vipo vingi.
Sasa hizo raba nyeupe zenye mchanganyiko na bluu, weka humo funguo.
Sawa, ila uogopi mtu akiziona?
Ah, hayo mengine ni majaliwa. Ni vizuri zikikaa hapo ili nikihitaji kitu niweze kufuata. Na hata wewe ukijisikia kurudi unaweza kurudi bila kunisubiri.
Sawa basi nitafanya hivyo. Kwani wewe uko wapi?
Mi nipo mbali sana, siwezi kufika kwa wakati.
Sawa, hata usijali, tutakutana siku nyingine.
Sawa, usiwaze hata. Sasa Frank, mbona unatuangusha mabaharia? Yaani umekuja huku kwa Jairus, kumbe rumu umeacha mtoto mzuri. Siku moja moja tunakuwa magentleman. Ujentlemani huo kwio? Bwana rafiki yangu J4, jifunze kubadilika kutokana na wakati. Umri uliofikia ni wa kusaidiana zaidi kuliko hata kutumiana. Sawa, sasa nitasemaje? Kuna watu mmezaliwa wakati mzuri, karibu chai. Umeingiaje? Mbona hata hatujasikia mlango ukifunguliwa?
Nimepita kwenye mlango huo huo uliopita wewe.
Bahati, ulikuwa wapi usiku mzima? Halafu tunakupigia simu yako haipatikani.
Nilikuwa hostel na simu ilizima chaji bahati mbaya.
Kwa nini haukututaarifu?
Sikuona kama kuna haja kukutaarifu kila kitu wakati hatuaminiani.
Bahati, tunarudi tena huko? Hebu funikeni kombe mwanaharamu apite. Bahati, nina uhakika hata ingekuwa wewe ile jana, kuelewana ingekuwa shida. Tunakiri tumekosea, tusamehe. Amani itawale, tuendelee na mipango yetu.
Okay, tufanye yameisha.
Karibu chai, leo mpishi wetu ni Frenki. Kwani kuna haja ya kila mtu kujua kapika nani? Ndiyo ipo, je kama ni mbaya? We ndezi kweli. Bahati, naomba hiyo hali ya kutuzimia simu isijirudie tena tafadhali. Aisee, lakini wewe Teddy ni balaa, sikujua kama ni fundi kiasi hiki.
Vitu vingine vinatokea automatically tu.
Amna bwana, wewe ni fundi.
Sababu hata wewe ni fundi, ndio maana umeniona mi fundi.
Okay, niahidi tutakutana lini tena?
Tuachane na hayo, tuendelee kwenye issue yetu
Ipi tena?
ya Bahati.
Ile ishu ya Bahati ni kama nilivyokuambia, ile ilikuwa ni dili ya pesa, hajawahi kunitaka yule mtoto.
Sasa ile picha uliitolea wapi?
Si nilikwambia mtu aliyenipa mchongo?
Yes.
Basi yeye ndo alinipa kila kitu. Mbona unaniangalia kama uniamini? Kila kitu nilichokuambia ni kweli.
Tatizo unaniambia tu kwa maneno, hamna ushahidi wowote.
Teddy, nitakupa ushahidi tukikutana mara ya pili. Niambie wapi?
Mimi nimefanya na wewe sexy sio kwa sababu ya hii issue, ni kwa sababu nimetaka. Sio kama hutaki kunipa evidence, it's okay. Na siwezi kuonana na wewe, nitachukua mtu mwingine sababu sihitaji commitment.
Kwa hiyo utaenda kumfuata mtu mwingine akuridhishe?
Wewe unadhani unayenitaka upo mwenyewe?
Okay, tusifanye ishu iwe kubwa.
Mimi nimeshakwambia, adui wa Bahati ni adui yangu. Tunahitaji kuungana.
Cheki konvo hizo, mi naenda chooni.
Jairus, kazi ulionipa nimemaliza na nimeupata ukweli, na mimi nitakuletea ukweli kwako. Ila jua mchezo umehamia kwako. Hapa nitakupa ukweli, ukinipa ukweli utakokuwa silaha kupigania penzi langu kwako. Tutafanya barter trade.